Kwanza kwa majina naitwa Engineer Vitalis Bilauli, ni meneja ya vivuko kanda ya Ziwa na Magharibi. Kwa upande wa Ukerewe tunafahamu kabisa kwamba maisha yao ya wakazi wa huku wanategemea vivuko kwa sababu ziwa limezunguka. Na kwa kutambua hilo, huduma zetu juu ya kisiwa hiki na wakazi walioko hapa, tuna vivuko vitatu vinavyooperate hapa, ambao ni MV Ujenzi ambayo ina tonnage 85, lakini pia tuna MV Lemela ambayo ina tani 100, lakini pia tuna MV Ukara 2 ambayo ina tani 100 pia. Kwa hiyo kupitia vivuko, kwa kweli maisha yao na shughuli zao za kibiashara, kiuchumi zimerahisishika kwa sababu muda wote wanavuka kwa wakati wote. Huduma zao, maisha yao na shughuli zao na za kibiashara, kiuchumi, vivuko vimekuwa ni msaada kwao. Kwa hilo la kivuko cha MV Ujenzi, nafikiri niliongelea katika muktadha ufuatao. Kwanza, tunafahamu kwamba ni kivuko ambacho kimekuwekwa hapo muda mrefu, lakini kuwekwa hapo muda mrefu haimaanishi kwamba ni kibovu. La hasha, si kweli. Maana yangu ya kuwa muda mrefu hapa ni kwamba tunajua idadi ya watu wanaongezeka kila siku, population inaongezeka. Kwa hiyo kwa wazo la size ya kivuko au kwa udogo wa kivuko tunakubali, tumeliona pia, na baada ya kuliona hilo ni watoe shaka kabisa wakazi wa Ukerewe kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya jemedari wetu mkuu, mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tunamshukuru kwa kutoa pesa kujenga kivuko kingine ambayo ni kivuko kitakachokuwa na tonnage 170. Sasa tani 170 uwezo wake kitabeba watu 800, magari 22. Sasa kwa idadi ya watu walioko Ukerewe sasa hivi tunaamini kuwa kwanza hiki kilichoko ni tani 85, kinachojengwa ambacho tayari kimekamilika zaidi ya asilimia 90 kimefika 90 mpaka sasa hivi. Maana yake ni kwamba kitakapofika hapa kitaweza kutoa kabisa shida ya ukubwa wa kivuko, kwa sababu watu 800 ni wengi na kilichoko hapa ni 85. Kwa hiyo kinachokuja ni mara mbili ya kile kilichoko hapa. Na niwatoe shaka kabisa kwamba mpaka sasa kivuko kwanza chenyewe kimejengwa na iko kwenye hatua za mwisho mwisho za kufanya finishing. Kwa ndani ya muda mfupi ujao kitakuja hapa. Kwa mashaka ya size ni waombe tu wakazi wa Ukerewe kwanza watuwe radhi kwa changamoto mbalimbali ambazo zimejitokeza kwao, lakini tunafahamu na tunafanyia kazi. Kwa namna ya size tunaleta kivuko kingine kikubwa, ambapo shukrani zote zinaenda kwa mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu ametuwezesha paka kikajengwa. Kwa sisi wote pamoja basi ni shukrani zetu zote tunapeleka kwake. Kwa ndani ya muda mfupi maumivu ya kivuko kwa kidogo yanaenda kuisha. Sasa safari zao na sisi huduma zetu kwao zitakuwa ni huduma ambazo ni za uhakika kabisa, pasipo shaka. Magari hayatabaki tena kwa sababu kitakachokuwepo ni kivuko kikubwa, na ndani ya muda mfupi, ndani ya mwaka huu kita.